Wa auha, akapeleka wahi, fi kulli samain amra, katika kila mbingu jambo lake. Kwa hivyo mbingu zote zina tabia tofauti. Wazayyana samaa dunia, na tukaipamba mbingu ya dunia au mbingu ya karibu kwa neno jingine, maana dunia adna ni kitu cha karibu. Mbingu ya karibu ndo mbingu ya dunia hii ambayo ukitupa jicho unaweza kuona vitu kwa haraka haraka, ndo mbingu ya karibu ya dunia hiyo. Tukaipamba bimasabiha, kwa taa. Kaziita taa ni hizi nyota zinazong'ara. Hata mwezi nao umekuwa taa, hata jua nalo ni taa. Kwenye nyingine Mwenyezi Mungu akasema sirajan wa haja, taa inayoripuka, manake inawaka yenyewe, haitegemei kitu chengine. Yaani jua ni kama utambi wenye mafuta, na ndio maana wanasayansi wanaamini iko siku jua litakwisha, kwa sababu ni utambi wenye mafuta na unawaka, utamalizika, wanaamini. Lakini wanaulizwa lini, wasema hatujui, baada ya miaka mingapi, wanavyoamini wao, kwa sababu ule ni kama utambi. Kama vile zamani wakati wa shida za umeme tunachukua kisahani cha chai, alafu unatia mafuta nazi, alafu unatia nini, utambi, alafu ule utambi unachungulia huku pembeni kidogo hivi, alafu unawashwa. Sasa ule utambi ukimalizika inabidi ukauvute tena usogee mbele, hivyo hivyo mwisho unakwisha ule na mafuta yanakwisha. Kwa hivyo wanaamini jua ni utambi na mafuta, fuel and carbon, na wanasema utambi huo na mafuta iko siku utakwisha, wanavyosema wao wanasayansi. Lakini ni taa masabiha, lakini taa ambayo inatoa yenyewe mwangaza wake, tofauti na mwezi. Mwezi ni taa, lakini mwezi hautoi mwangaza wenyewe. Ingekuwa hivyo watu wasingekanyaga mwezi, wangeungua. Wanasema kule mwezini kuna mchanga mweupe kama ule mchanga wa pwani. Hasa jua linapomulika ule mchanga unang'ara. Uking'ara, huu upande wa dunia wenye usiku ndo unaona ule mwangaza, ule upande wa dunia wenye mchana hauoni ule mwangaza. Ndio maana aghlabu mwezi mchana hauonekani, unaonekana wakati gani? Usiku, reflection ile ya jua. Na unasema mwezi sio unaotoa mwangaza, unang'ara tu kutokana na kupigwa na jua. Mfano wake wanasema ni kama kuchukua kipande cha kioo, sio kigae, kioo kile ambako kwa nyuma kimepakwa rangi, kimekuwa na kiza, alafu kakiweka usawa wa jua, kikapigwa na jua, halafu wakati huo usawa mwingine unaelekea kwenye kivuli. Kitakachotokea ni nini? Kwenye kivuli kutaonekana kuna kitu kinamulika. Ile ni reflection. Mwangaza wa jua umepiga pale, halafu umesababisha umedunda, sasa umerudisha mwangaza kwa upande wa pili. Na wakati mwingine unaweza kusababisha moto. Ile kioo kinaweza kusababisha moto kama pana majani makavu sana na nini, na kioo ni kikali, kinaweza kusababisha moto. Ndio maana zamani ukicheza vile wazee wanakataza, wewe utaunguza. Sasa mwezi nao umekuwa kama kioo, ule mchanga wake linapigwa na jua, halafu tena ule mwangaza unamulika upande huu wa dunia ambao haupati nini, haupati jua, upande wa pili ule upata kivuli unamulika hapa, lakini si mwangaza wa mwezi ule, ni mwangaza wa jua unaogonga kwenye mchanga wa mwezi ukarudisha tena mwangaza upande wa pili. Na hata baharini, kwa watu wanaochunguza usiku, wakati mwingine unaweza kuona mchanga wa pwani unang'ara usiku, ni mwangaza wa mwezi unapopiga kwenye fungu la mchanga, halafu ule mchanga tena nao unarudisha nini, mwangaza penye kiza, ukaona ule mchanga unang'ara, kumbe ni reflection tena ya mwezi kwenye mchanga. Na kule mwezini nako kuna mchanga unarudisha mwangaza kutoka na mwangaza wa jua. Na hii ni jiografia tupu, inatakiwa ifahamike. Moja katika changamoto za wanawazuoni wetu sisi wa Afrika Mashariki wa zamani waliotafsiri Qurani, wengi wao walikuwa hawaijui jiografia, si wote, wengi. Na kwa hivyo katika kutafsiri maeneo haya hawakuweza kuyatolea maelezo mengi. Umenifahamu vizuri hapo? Hasa imekuja sasa watu tunaisoma Qurani halafu kidogo jiografia angalau kama mimi nabahatisha bahatisha, lakini kuna wengine mabingwa kabisa wanaijua vizuri. Mimi jiografia nilikuwa naisoma tangu skuli hapa, lakini kilichokuja kunisaidia nilipofika Saudi Arabia nikakuta somo la jiografia kwa sisi ilikuwa compulsory, lazima usome na lazima upasi. Na mimi nimepata 75 mtihani wa mwisho. Watu wanafeli wanalalamika. Kwanza ni ya Kiarabu, si ya Kiswahili wala ya Kiingereza, na misamiati yake yote ni mipya.
Kwa sisi tuliotokea huku alif b t c, mwalimu kavaa msurumbwete, ukafundishwa jiografia kwa Kiarabu, wa ngoma ngumu. Nikapiga 75 zangu mtihani wa mwisho, na ndo katika mwaka ule nilikuwa wa kwanza kwa madarasa yote, waliobaki wote wako chini. Wewe mwenye 75 ndo kidedea, nashangilia 75. Hakuna aliyepata zaidi ya 75. Sasa 75 yake ndo hii hapa, najitamba tamba hapa kidogo na nini kwa 75. Kuna hivyo vya 80, vya 90, vya 100, sijui waliopata hizo wangefanyaje. Na tumesoma geography katika vipengele vikubwa vitatu: aljiografia tabiia waljiografia albasharia waljiolojia. Tumesoma jiografia, human geography, natural geography, human geography and geology. Ya tumesoma jiografia ya maumbile, jiografia ya watu na elimu ya geology ya mambo ya madini na mafuta na nini. Mengi hayo. Kwenye human geography tumesoma na uchumi kidogo na mambo ya population na siasa na dunia inavyokwenda. Yamenisaidia. Ndio sasa unafika mahala kidogo na mimi napata kujifaragua katika baadhi ya najigogoa gogoa ngongwe. Basi saba samawati fauha fi kulli samain, akapeleka wahi katika kila wingu wa mraha jambo lake. Wazayyana samaa dunia bimasabiha, tukaipamba mbingu ya dunia, yani hii ya karibu iliyokuwa na sisi, kwa mataa wa hifdha, na kwa hifadhi. Hii hifadhi ni imani. Imani kwa maana ya kwamba viumbe wakipanda juu kwenda kutafuta mipango na siri za Mwenyezi Mungu hawezi kuzipata. Tumesoma katika Suratul Jini, tumeona kama kuna baadhi ya mambo kwamba malaika wa anna majini wakasema wa anna lamasna samaa fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba. Kwa Mwenyezi Mungu kaihifadhi mbingu, haifikiki kirahisi, haiendeki kirahisi, na watu hawajui mambo yake kirahisi. Baadhi ya wanasayansi wanasema huko angani juu kabisa wamegundua sauti, wanasikia sauti tena za watu, na ni maneno na ni lugha, lakini kupitia vyombo. Wanajaribu kuvuta, hawazinasi vizuri, lakini sauti hizo zinaonekana ni za binadamu waliowahi kuishi katika hii dunia miaka ya nyuma. Ziko juu, zimepanda huko. Wamejaribu kuzitega, na kuna eneo tunaambiwa wameisikia Qur'ani iliyokuwa ikisomwa katika enzi za zamani huko juu, lakini bado ni mambo ambayo yanaendelea kufanywa utafiti. Sasa wanataka kujua sauti ya huyu aliyesoma nani, na wanasema hizi sauti zetu na maneno yetu yanakwenda yanakaa huko juu, hayapotei milele na milele. Sasa namna ya kuyavuta tu ukatia katika chombo, halafu kasema huyu alikuwa anaitwa Salumu Msabaha Mbaruku, alifundisha Kinuni katika mwaka fulani mpaka mwaka fulani, kesha kufa mwaka fulani, kazikwa mahala fulani. Hiyo ndo kazi sasa. Na huenda ikawa ni sauti za masahaba, sauti za matabina, sauti za mitume, wanasema ziko juu, hazipotei, lakini uwezo wa kuzivuta wakaziweka kwenye vyombo ndio bado. Sasa hivi wanayo hii ya kusema, tukiingia kwenye mitandao, nyie sijui kama mmo kwenye mtandao gani, wasema ukisha kuingia kwenye mitandao ya kimataifa havipotei tena milele na milele vitu hivi tunavyofanya. Zitabaki formula na kodi tu za kuyatafuta. Wakiyatafuta miaka ijayo tushakufa, wasema tunasikia Zanzibar kuna sehemu ilikuwa inaitwa Kinuni, palikuwa pana darasa fulani fulani, zimo kwenye mitandao, wanaweza kuzitafuta kwa kodi zake, wakazipata watu wa karne zinazokuja hizo, wakatusikia. Na kwa hivyo muhimu sana kuweka rekodi za mambo. Ndio sayansi inavyosema mpaka sasa. Wahifdha, narudia neno nini? Wahifdha, na hifadhi. Kwa hivyo ipo hifadhi huko. Wanadamu katika miaka ya nyuma walikuwa hawawezi kuitunza hifadhi hiyo, sasa kuna masatellite yanatunza hizo hifadhi. Sasa ikiwa binadamu tu anaweza kuweka milele na milele kumbukumbu, je, Mwenyezi Mungu atashindwa vipi? Na siku ya Kiyama tukiambua kila tulichokifanya atakuja kukisema, tunabisha nini sasa?
Na wakati kumbe kumbukumbu zinabaki zote. Wa hifdha na hifadhi. Dhalika takdiru, hilo ndio ukadirio au huo ndio mpango alazizi wa mshindi, alalimi, mwenye kujua kila kitu, hashindwi na jambo na ni mjuzi wa kila kitu. Huo ndio mpango wake, kapanga hivyo yeye katika kuendesha ulimwengu, hakuna kinachopotea. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho kwamba atakuja kuambiwa kila alichokisema, basi atamke jambo la kheri, kama hana bora anyamaze, ili lisikae kwenye rekodi likawa wahifdha. Umefahamu vizuri hapo? Sasa hili ndio tatizo letu kubwa sisi, hatuchungi ndimi zetu, au alalakali hatusemi ya kheri mengi, kwa sababu sisi binadamu ya shari lazima tutayasema, lakini tujitahidi basi ya kheri yawe mengi kuliko yale ya shari, ili siku zitakapoletwa rekodi kwa kile ulichokisema iwe fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin, tusiwe katika khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawa. Rekodi ya kheri iwe kubwa ikaishinda ile ya shari, kwa sababu sisi ni binadamu, kullu ibni adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabuna. Basi wa hifdha dhalika, huo takdiru ndo mpango la azizi wa mshindi wa kila jambo, alalim, mjuzi wa kila kitu. Fa in aradhu, ikiwa watapuuza haya unayowaambia, watayapuuza, hawataki kuyazingatia, hawataki kuyatia akilini wakayafanyia kazi. Na hili ndio tatizo la binadamu, na hasa asiyeamini au anayepinga imani sahihi, linakuwa tatizo kubwa zaidi. Kwa muumini anaweza kupuuza kwa muda, lakini akikumbushwa sana mara anarudi. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Fa in aradhu, wakipuuza, hawataki kusikiliza haya wala kuzingatia haya, faqul, basi sema, andhartukum, nimekuonyeni, nimekupeni indhari, nimekupeni onyo. Na hii ni moja katika kazi ya mtume yoyote yule, na ni moja katika kazi ya mtoa mawaidha yoyote yule, na mwanadawa yoyote yule. Bashiran wa nadhira, mtoaji bishara kwa matumaini ya kupata pepo kwa wanaotenda mema, na mtoaji maonyo kwa hatari ya kuingia motoni kwa wanaofanya mabaya. Na hizo ndo kazi kubwa mbili, na nimewahi kusema kuwa kazi hizi mbili tunatofautiana katika uwezo na vipaji. Kuna wengine mahodari wa kutoa maonyo, si mahodari wa kutoa bishara. Wengine mahodari wa kutoa bishara, si mahodari wa kutoa nini? Maonyo. Lakini kinachotakiwa ujitahidi pande zote mbili, iwe bashiran wa nadhira, kwa sababu ukielemea sana kwenye maonyo tu unawakatisha watu tamaa, na ukielemea sana kwenye busara unawafanya watu bishara, unawafanya watu wabweteke. Yaani kila siku nazungumza mambo ya pepo tu, afu naambia msio na wasiwasi nyie, sisi tena Mungu atatuingiza peponi tu, hamna lolote, lazima tuende peponi. Hilo lishakuwa tatizo. Ndo yale ya wale jamaa, mimi nina raba nafanya nkifuta. Hi, unafanya ukifuta una raba raba kakupa nani we? Kujiamini kupita kiasi kwa kujenga matumaini ya kwamba tutaipata pepo tu, tutaipata pepo kwa kuwa Waislamu, kwa kuwa hivi peke yake, linaweza likatuletea hali ya kubweteka tukajisahau. Lakini na maonyo yakizidi tena kila wakati, tutafika mahala tutakata tamaa na pepo, tutaona kama habari yenyewe ndio hii, hakuna atakayeingia pepo, fi nari jahannama khalidina fiha. Kila siku unakuwa mkali.